Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Matokeo ya klabu ya Simba yameibua mambo mengi, matokeo ambayo wameyapata mbele ya Azam, matokeo ambayo wameyapata mbele ya Yanga. Michezo miwili kwa upande wa klabu ya Simba wamefanikiwa kupata pointi moja pekee kati ya 6, ya maana kwamba wamepoteza pointi 5 kwenye michezo hiyo miwili, jambo ambalo limeibua maswali mengi. Lakini pia matokeo hayo yamemuibua moja kwa moja mwekezaji ndani ya klabu hiyo Mohamed Dewji Mo. Je, ni kipi haswa ambacho amekiandika kupitia kurasa zake za kijamii? Lakini ukitazama posti ambazo amekuwa akiziandika mwekezaji huyo Mohamed Dewji na taarifa ilivyo, unaona kabisa kwamba kuna ukweli ndani yake. Taarifa ni kwamba kwa upande wa Mo Dewji amekuwa si mtu ambaye yupo karibu na klabu hiyo, hasa pia kutokana na wachezaji namna ambavyo wanacheza sasa hivi. Amekuwa aonekani hata kambini, amekuwa haendi. Kuna vitu vingi ambavyo wachezaji walikuwa wanavipata siku za nyuma, sasa hivi hawavipati, hasa pia ukilinganisha na mambo ambayo alikuwa anafanya kipindi cha nyuma. Lakini sasa hivi kwa upande wa Mo Dewji kuna taarifa kwamba anaweza kujiondoa kabisa ndani ya klabu hiyo kutokana na mambo ya kimaslahi zaidi kwa upande wake, hasa pia atasalia kwenye eneo la uwekezaji tu na atakuwa afuatilii chochote kile, kama ambavyo Mbeti walivyo, ambavyo wanakuwa wanadhamini wanatoa bilioni 4, hakuna kitu kingine ambacho anakitoa, na ndivyo hivyo hivyo Mo Dewji atakuwa anafanya. Unajua, nikipitia posti yake ya siku chache zilizopita, Mohamed Dewji aliandika kwamba if Simba is to compete with the top 5 clubs in Africa and have a shot at winning the Africa Champions League, the management has to come up with an innovative plan to raise revenue. Ukitazama posti hiyo ya Mohamed Dewji aliandika kwamba ili klabu ya Simba iweze kushindana na vilabu vitano au kuwa vilabu vitano vya hapa Afrika na iweze kushinda klabu bingwa barani Afrika, inabidi management ya klabu hiyo iweze kuvumbua au iweze kubuni plani ambayo inaweza ikawafanya kupata mafao zaidi, yani kuingiza fedha revenue ndani ya klabu hiyo. Kwa hiyo alikuwa anatoa kama ushauri kwa sababu yeye anawekeza ndani ya klabu ya Simba, lakini klabu hiyo imekuwa haina mbinu au imekuwa haibuni njia yoyote ile ya kupata mapato. Lakini pia kuna posti ambayo aliposti pia nyingine kwamba to improve is to change, to be perfect is to change often, Winston Churchill. Hayo ni mambo ambayo ameandika Mohamed Dewji, jambo ambalo mashabiki wengi wanakuwa wanajiuliza kwa nini Mo Dewji anaandika maneno hayo. Hiyo ni kwa sababu tu kwa sasa hivi hayupo sana karibu na klabu, hasa pia kama zamani. Hayo ni mambo ambayo amekuwa anafanya yeye binafsi. Kwa upande wako una lipi la kuzungumza juu ya hiki ambacho Mo Dewji anakifanya ndani ya klabu hiyo? Pale tu ambapo matokeo yanakuwa sio ya kuridhisha, basi utaona anashusha nondo. Toa maoni yako nami nitayapitia. Asante.